Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya duniani yaliyofanyika katika viwanja vya Mnara wa Kumbukumbu ya Mapinduzi Mwembe Kisonge Michenzani mjini Zanzibar, Mheshimiwa Aboud amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikishirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimedhamiria kuhakikisha uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya unaisha hapa nchini. Amewaasa vijana wa Zanzibar wanaofanya kazi katika meli za kigeni kuacha kujishughulisha na usafirishaji wa dawa hizo, kwani hivi sasa kumekuwa na lawama nyingi za kujiingiza na usafirishaji wa dawa hizo, jambo linaloitia sifa mbaya Zanzibar na kuvitaka vyombo vya usalama kuacha kushirikiana na wahalifu wa dawa za kulevya.
Wanapopata kazi melini zinaharibu sura nzima ya Zanzibar na utambulisho wake, zinawaharibia vijana wengine kupata kazi, zinaharibu sekta ya nzima ya ajira. Lazima wajiulize, lazima wawe makini, wawe waadilifu. Kwa kujitumbukiza katika biashara hii, maisha yako hayawi na mwisho mwema, utaangukia pagumu. Ni vizuri ufanye kazi yako kwa uadilifu, kwa umakini, ndipo maisha yako yatakuwa ya furaha na mazuri.
Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed amewaomba mawakili wanaosimamia kesi za madawa ya kulevya kuacha kuwachukulia dhamana watu wanaokamatwa na dawa hizo, kwani kiwango kikubwa ili kukomesha kuendelea na biashara hiyo.
Serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar ipo, na sisi kama serikali ya mkoa Mjini Magharibi tupo kwa ajili ya kuendelea kuwasaidia kama lengo la serikali lilivyowekwa. Hatutasimama kufanya hivyo, tutakusaidieni.
Ndugu Suleiman Maulid ambaye alikuwa akitumia dawa hizo na baadaye kuamua kuacha yeye mwenyewe, anaelezea jinsi za dawa hizo na kisha kuziacha moja kwa moja.
Mambo mingi sana yalifunguka katika recovery yangu na ndoto zangu nyingi zikaweza kuwa sponsor. Mimi nikaweza kurudi chuoni, nikaenda kufanya diploma yangu ya information technology, lakini nikaendelea kujituma na kuwasaidia wenzangu.
Mheshimiwa Mohamed Aboud amesema hayupo tayari kuona hali hii inaendelea ya watu kujihusisha na biashara hii haramu. Vijana wengi wamekuwa wakiathirika na madawa haya. Hatua kali za kisheria zitatumika juu yao dhidi wanaojishughulisha na biashara hii. Nikiripoti kutoka hapa Mnarani, mimi ni Fatuma Mzee wa ZBC.